Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Naamini kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha News TV. Kwa yale yote ambayo yanayozidi kutokea hapa town, unaweza ukajoin na sisi, na mwisho wa siku tunakuletea katika package ile ambayo inayokustahili kabisa. E bwana, design kama Wema Sepetu pamoja na Pierre Konki wameingia katika big relationship. Nikumbushe tu kwamba kama hujawa ni mmoja kati ya familia karibu sana, jaribu kusubscribe hapo chini, button fulani nyekundu imeandikwa subscribe, unaibonyeza then itakupa kengele, kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza na pekee kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi pia kuhappen hapa ndani. Yako mambo mengi sana ambayo yanayozidi pia kutrend right now, lakini miongoni mwa mambo mengi hayo ni pamoja na Pierre Konki ambaye amekuja na kuweza kutake advantage kubwa sana pale tu ambapo ameweza kuwa na mashabiki, lakini day after day kama anazidi kuongeza mashabiki hivi kwa vile vitu vingi ambavyo design kama anakuwa anavifanya. Pierre Konki ameweza kutumia kilevi chake kuweza kumpa umaarufu, lakini mimi nikasema kwamba wako ma celebrity wengi ambao walikuja kupitia njia hizi na mwisho wa siku wakatrend sana katika muda wao, lakini mwisho wa siku muda ulivyopita kama waliweza kung'atuka hivi. Lakini Pierre anakwambia kwamba yeye atabaki juu milele, hatakaa chini tena, hashuke hata siku moja. Kama nikiwa ni mwepesi wa kufikiria fikiria hivi kwa haraka haraka, tunamkumbuka mtu fulani hivi ambaye alikuja kwa kasi sana, anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito design kama yeye alikuja kwa njia zake nyingine nyingine, lakini akaweza kutrend, lakini mwisho wa siku ilivyopita muda wake, basi na yeye tukamsahau na mambo yake kama yakapita hivi. Lakini zaidi ya yote basi akaja mwingine ambaye alikuwa anaitwa Dr. Shika. Dr. Shika naye kama aliwashika sana watu hivi na kuweza kutembea nao katika kipindi fulani, kuweza kutrend na mambo mengi sana ya hapa na pale, lakini pia vile vile upepo wake kama ulivyoisha hivi aliweza kusepa, akaja Harmorapa. Harmorapa naye akafanya ya kwake, lakini pia mwisho wa siku tunamuona ameweza kuja mtu mwingine ambaye anafanya uzuri zaidi katika industry hii hapa hivi, anaitwa Pierre Konki aka unaweza kumuita Liquid. Amekuja katika ulimwengu wa celebrity na design kama ma celebrity wengine kama wamempokea vizuri sana hivi na wameweza kuonyesha comeback yake kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mambo yake mengine mengine, lakini ulimwengu haukuweza kumtambua. Lakini pale ambapo amekuja kufahamika, kapokelewa vizuri na ma celebrity na vile vile pia anafanya mambo mengi sana makubwa na mazuri katika industry nzima hii hapa hivi. Wanakuambia kwamba yako mambo mengi na maisha yenyewe yalivyo serious, hauwezi ukafanya kila kitu tukawa serious, kwa sababu end of the day unaweza ukachase. Hiyo kama ni namna moja hivi ama nyingine, lakini pia all in all tumeweza kumuona mrembo Wema Sepetu kama akijiweka karibu sana hivi na huyu jamaa kuitwa Pierre Konki aka Liquid, na mwisho wa siku kama watu wamekuwa wakijiuliza ya kwamba ni kitu gani ambacho kinachofanyika hapa, ni kwamba Wema Sepetu anatafuta upepo fulani hivi wa kiki, au ndo tayari kama kashamuelewa Pierre hivi na mambo mengine kama hayo. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba mwanadada Wema Sepetu ni kwamba anapenda sana watu ambao ni macelebrity. Akiona mtu ambaye amekula mileage kubwa sana kwa watu na vile vile kama watu wanamwangalia sana hivi, anapenda kujiweka karibu naye. Mtu kama Diamond Platnumz kipindi kile kama anakuja kuja hivi, tayari alishamtabiria kwamba huyo atakuja kuwa celeb mkubwa, na mwisho wa siku kama akaweza kutrend pamoja hivi, akaweza kumsaidia mambo mengi mpaka Diamond akaja kuwa Diamond huyu ambaye leo tunamuongelea mimi na wewe. So tunaona ya kwamba yule mwanadada mwenye upepo wa kuweza kumfanya mtu azidi kunukia na kung'ara katika ulimwengu mzima wa celebrity na kuweza pia kupata mafanikio makubwa kwa sababu amewatengeneza watu wengi, amemsogelea tena Pierre Konki, na right now kama mambo yao hivi yanakwenda pamoja pamoja sana mengi, lakini pia mwisho wa siku tunamuona pia naye Pierre amefurahia huo karibu ambao uliopo hapo Na wanakula bata sehemu tofauti tofauti, na vile vile pia mwanadada Shosti Wema Sepetu kama ndo pamoja sana hivi. Kwa mtazamo wako katika namna moja ama nyingine,